Tayari dadangu.
Heri uwe tayari ukaandaliwe. Maswali yake mengi yananitia presha, mara mbona.
Sasa yatakoma eh? Mara tu uliponiita nilijua umeshinikizwa kweli.
Kushukuru kwa kunisikiliza niliposhtakia,
Dadangu, wanawake ni kufaana.
ila najua nimekupagaza mzigo mzito. Yaani bila wewe sijui ningeambamanya vipi. Maji angezidi unga nikabaki kuchekwa.
Mungu hamwachi mja wake, maana ni shahidi wa yote eh?
Ila moyo daima hauishi dukuduku,
Kawaida ya moyo hiyo inakujuza uelewe kwamba dunia ni nyumba ya mtihani.
japo mengine hufanya hata nywele zikakusimama hata kwa kuiwaza tu.
Dadangu, kila limfikalo mwanadamu ni mpango wa Manani eh? Wala usisimukwe na malaika.
Hapo awali nilifanya moyo wangu nongwa mpaka nilipoona kuwa na utesa moyo wangu. Maradhi haya yalipobisha, daktari akaniambia nisije nikayatia machungu moyoni.
Huko ndiko kuvumilia dadangu. Tazama faraja iliyokualika.
Faraja, faraja gani dada na maradhi haya?
Maradhi yenyewe si hoja, yametokea kwa wakati wake bora. Ingekuwa jana ile, tusingekuwa na ya kusema. Mungu mwenyewe atakuhifadhi na kukusitiri.
Amina, kwa hilo ninashukuru. Maradhi haya angenisibu hivyo jana, leo nisingekuweko.
Ninaamini ya kwamba utapona eh? Ninasikia hospitali aliyokupeleka Neema ina wataalamu eh? Nasikia madaktari huko wamemakinika kweli.
Kweli wanajitahidi. Mwenyewe nilipotoka hapo mara ya kwanza nilikuwa kimbaumbau mwiko wa pilau.
Ulikuwa umelegea parafujo za mwili.
Nakwambia,
Ganga ganga hizi zimekurejeshea tumaini eh?
aliyesema mwanao ndio mwokozi wako wakati wa shida hakukosea.
Kweli eh? Ni kama akiba isiyooza, bora tu akiba hiyo iwe nzuri.
Mimi nashukuru Mungu kwa hao walionipa. Nikitaka zaidi nitakuwa mchache wa shukrani. Dina, wewe unajua nilivyosemwa na kutukanwa, si makanisani, si magengeni, hadharani na hata faraghani, kwa sababu ya hao wasichana wangu. Leo hii nikiona wakiendesha maneno yao, moyo wangu uridhika. Hata nikiondoka taondoka kama nimeridhika.
Usilie dada, wala huko kuita usikutilie maanani.
Machozi yatakosaje kutoka?
Kweli kawaida eh? Wakati mwingine wa huzuni.
Wakati mwingine furaha dada,
Hapo basi eh? Kilichobaki sasa ni kitanda kupata mkeka.
Mola akiridhia.
Amesharidhia dadangu eh? Ala, kumbe ameshachemka, hata sina habari.
Ni kawaida ya wandani kupitilia wakutanapo. Hivi najua karibu atarudi.
Hivi amekwenda wapi?
Hakusema, aliondoka tu. Mwenyewe alikuja huko alikotoka hakupata chochote, na kama ilivyo desturi akaniuliza mbona sijamwandalia chochote.
Haioni hali yako hii?
Anaiona, lakini nafikiri malezi na makuzi yanamtuma hivyo.
Wanaume wetu hawa eh? Hata hawawezi kupiga makasia chombo kinapopungukiwa na upepo.
Afadhali hicho cha kukosa upepo, hata cha kukumbwa na dhoruba. Leo ni kuliangalia tu.
Hata nashindwa kuwaelewa eh?
Utawafanya nini mwenzangu? Mila na desturi zimewafanya hivyo walivyo, nasi hivi tulivyo. Yani ni kwake mtu, lakini hata hajui chumvi na kuwekwa. Alafu yasiyotarajia yakija, unakuwa na kilema japo mzima mwili wote, anakuwa mgeni wa mambo mengi nyumbani.
Hata akifanya ufanya dahari.
Kwa kuwa si mazoea, mazoea huleta wepesi wa jambo.
Sijui tufanyeje.
Utafanya nini mwenzangu? Dunia ikijua na kusaidia jikoni, utaambiwa kuwa unamshukishia hadhi yake, na katika mizani ya jamii utakuwa wajivulia nguo mwenyewe.
Do, njia hapana kweli eh?
Hata sijui atafanya nini nikienda kliniki.
Unaondoka lini?
Naondoka kesho.
Ah, mara hii haujanituma kukatia tikiti. Au unakwenda kwa ndege eh?
Ndege itoke wapi?
Kama hujanituma tikiti hadi sasa, huenda una namna au unaenda kwa meli. Nasikia siku hizi wamebuni hadi magari ya kutembea hewani. Huenda amebuni meli ya kutembea kwenye nchi kavu eh?
Neema amesema atanifuata mwenyewe hadi huku.
Ninasikia siku hizi ana gari lake.
Mungu amembariki, ana kigari chake kidogo hivi.
Analiendesha mwenyewe huko jijini?
Mwenyewe Kote kote.
Ninasikia jijini kuna watu wengi, magari mengi, barabara nyingi na majengo makubwa kubwa na mengi. Ninasikia mtu akiwa mgeni huko ni kama msafiri jangwani.
Mji na hekaheka zake unachanganya mbele kwa fana nyuma.
Ala, ninasikia kuwa madereva wa huku wakienda huko usalimu amri. Ni ajabu tu kwamba mtoto wetu anajivinjari na kulielewa jiji. Kweli mwanamke ni kujiamini. Pole pole kwa kusababisha.
Samahani.
Pole kwa kusababishia taabu na kuhitamu bichi. Ah, maskini.